Mambo ni vipi mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama mtazamaji wetu ni kusubscribe channel yetu pendwa ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu ili uwe wa kwanza kujinyakulia zile habari motomoto zote zinazo trend za mastaa wetu hapa Afrika, lakini pia worldwide. Na usisahau kama upo na mie mtangazaji wako Miss Kidzei. Bwana Miss Kidzei, kama Miss Kidzei ni mtu ambaye kila anapopata update ama zile ama yale maudambu udambu ana share na nyie mafansi wake, na ndio maana leo hii bwana nimeamua pia kushare na nyie mafansi wangu habari hii inahusiana na msanii mkubwa kutoka hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Diamond bwana leo amefanya vitu muhimu sana ambavyo kila mtu bwana akivisikia lazima vimfurahishe. Maana siku zote unaambiwa mtu anapofanya jema bwana lazima apewe pongezi zake, lakini pia mtu anapoenda ndivyo sivyo pia lazima apewe makavu yake. Hivyo basi leo Diamond inabidi apewe pongezi, na pongezi hizo bwana anatakiwa apewe kwa sababu amefanya kitu kikubwa sana na ameonyesha hana moyo wa husda wala hana choyo katika kazi yake hii pamoja na wasanii wenzake wengi. Na hivyo basi leo Diamond ameamua kumpa pongezi kubwa baby mama wake yule ambaye kwa sasa hivi hayupo naye pamoja, na ni kwa maana hana mawasiliano naye mazuri vile, lakini pia hajaonyesha moyo wa husda, hajaonyesha moyo wa choyo, lakini pia ameamua kufunguka na kumpongeza kutokana na kile kitu kizuri ambacho mwanadada Tanasha aliweza kukifanya pale juzi kati tarehe 11 ambapo kule pande za Kenya bwana, tarehe 11 kulikuwa na bonge moja la pati ambayo pati hiyo ilikuwa ni kubwa sana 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 sana, ambayo ilifanyika kule maeneo ama kule nchi ya Kenya. Lakini pia pati hiyo ilikuwa inaitwa The All White Party ambayo ilifanyika tarehe 11, ambayo mwanadada Tanasha aliwaalika baadhi ya wasanii wengi wengi sana, wakiwemo wakina Otile Brown, wakiwemo wakina Bahati, wakiwemo yule msanii ambaye aliweza kufanya naye kolabo kubwa kubwa sana, anakuambia Telaya. Msanii huyo bwana anajulikana kwa jina la Masauti. Hivyo basi leo Diamond naye ameamua kufunguka na kumpa pongezi sana kwa sababu show hiyo ama pati hiyo bwana ilikuwa ni bonge moja la pati, kwa sababu mwanadada Tanasha pale tulimwona aliperform, mambo yalikuwa ni mengi, furaha ilikuwa ni kubwa, lakini Diamond pia kitu hicho alikipenda na alimsifia Tanasha na ameamua kumpongeza ya kwamba Tanasha amefanya vizuri sana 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 katika all party yake hiyo ya juzi, all white party ambayo aliweza kuifanya mwanadada Tanasha. Hivyo basi kama alivyofanya Diamond, alihisi ni kitu sahihi kwake kufanya, lakini pia ni kweli Diamond amefanya kitu sahihi kwa sababu siku zote unaambiwa mtu panapo ukweli basi mpe ukweli wake, mtu anapofanya vizuri basi mpe hongera zake, lakini pia mtu anapofanya vibaya basi mrekebishe ama mkosoe, ili kesho na kesho kutwa aweze kujirekebisha kutokana na kitu alichokifanya, ili kesho na kesho kutwa aweze kufanya vizuri. Basi Diamond ameweza kufanya vitu ambavyo ni sahihi kwa ajili ya kumpongeza Tanasha Donna kutokana na ile pati kubwa ambayo mwanadada Tanasha aliweza kufanya kule Mombasa na kule Kenya. Lakini pia tukumbuke mwanadada huyu ni mwanadada ambaye aliweza kufanya baadhi ya wasanii wakubwa sana kule Mombasa, kule Kenya, lakini pia ni mwanadada ambaye aliweza kukusanya baadhi ya mashabiki wake wakubwa na mashabiki wengi sana kule Kenya. Tukumbuke wasanii waliokuwepo pale walikuwepo wakina Otile Brown, Bahati, walikuwepo yule msanii Masauti na baadhi ya wasanii wengi wengi sana wakubwa. Hivyo basi kama alivyosema Diamond ya kwamba yeye kama yeye hakuamini ya kwamba Tanasha ni mwanadada ambaye ama ni msanii ambaye ana mashabiki wengi sana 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 Na hakuamini kama Tanasha angeweza kufanya show kubwa vile vile na watu pia wangeweza kujazana pale katika pati yake ile, lakini pia hakuamini kama angeweza kukusanya baadhi ya wasanii wakubwa kama Otile Brown, kama Masauti, kama yule msanii ambaye anajulikana kwa jina la Bahati. Hivyo basi Diamond kitendo hicho kiliweza kumshtusha sana, kwa sababu yeye kama yeye hakuamini kama Tanasha katika pati yake ile ya All White Party angefanya vitu vizuri hivyo, lakini pia angeweza kukusanya baadhi ya wasanii wakubwa kama hao niliowataja. Lakini pia kitendo cha kukusanya mashabiki wengi hivyo si kitu kidogo jamani, kwa sababu siku zote kazi ya mtu bwana, mtu anapofanya kitu kizuri lazima apewe hongera zake, na mwanadada huyu tunamwona ameweza kufanya vizuri kwa kile kitendo tu cha kukusanya baadhi ya mashabiki wengi. Diamond ameweza kumpongeza sana, na ni kitu ambacho hakuamini kama angeweza kufanya hivyo, kwa sababu ni muda mfupi sana ameingia katika tasnia hii, lakini anaonekana ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana sana sana, watu wanamkubali kweli. So basi kama alivyoeleza Diamond ama kama alivyosema Diamond, kutokana na show kubwa ile ambayo mwanadada Tanasha Donna aliweza kuifanya ni kutokana na ile party ambayo yeye kama yeye aliamua kufanya party kubwa sana kule Kenya, lakini party hiyo bwana iliweza kukusanya baadhi ya wasanii wakubwa na mashabiki wengi, na kitendo hicho bwana Diamond kusema ukweli ameweza kukiri wazi kabisa juu ya mwanadada Tanasha Donna kupendwa sana na mashabiki wengi, na kama alivyokiri bwana, kusema la ukweli mwanadada au kusema ukweli mwanadada huyu kwa sasa hivi anaonekana ni mwanadada ambaye amekonga mioyo ya watu wengi sana, na kitendo hicho hata Diamond kwake imekuwa kama vile ni mshangao kwake, kwa sababu hakuamini ni kwa muda huu kweli mwanadada Tanasha anapendwa na watu wengi hivi na ameweza kukusanya baadhi ya mashabiki wengi hivi. Kitendo hicho bwana kiliweza kumfanya Diamond awe mdomo wazi sana, kwa sababu hakuamini kama mwanadada Tanasha kweli ni msanii ambaye anapendwa na washabiki wengi sana kama hivyo ilivyotokea juzi katika pati hiyo. So basi kama tulivyoona ya kwamba show ya mwanadada Tanasha bwana ilikuwa ni bonge moja la pati ambayo iliweza kukusanya baadhi ya mashabiki wengi, wasanii wengi, lakini pia kusema la ukweli Diamond ni kama vile aliona haya kidogo, kwa sababu yeye kama yeye hakutarajia kama show ile itakuwa kubwa jamani kama hivyo, na mwisho wa siku akajikuta ameangukia pua, kwa sababu hakuamini kama ni kweli mwanadada Tanasha angeweza kukusanya watu wengi vile. Nikimaanisha mashabiki ni wengi, wasanii walikuwa ni wakubwa alafu ni wengi, lakini pia licha ya kwamba wabongo wenyewe wanasemaga show bila Diamond haiendi au mapati bila Diamond haiendi, lakini kusema la kweli kwa mwanadada Tanasha kule Kenya show yake ilikuwa kubwa sana na Diamond hakuwepo, na kitendo hicho bwana kilimfanya Diamond ajionee haya kidogo, kwa sababu show ile ilikuwa ni kubwa, party ile ilikuwa ni kubwa, aliweza kuperform pale, mashabiki wake walipenda, mashabiki walikuwa ni wengi, lakini pia wasanii wenzake walikuwa ni wengi sana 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 kule Kenya. So mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na hizo update hizo ambazo mie Miss KDZ nimeweza kukupatia hapo? Unachotakiwa hapo ni kudrop comment yako hapo, toa maoni yako hapo. Ni kitu gani kwako ambacho unahisi kipo sahihi ama hakipo sahihi kutokana na vitu hivyo ambavyo mie nimekuletea hapo. Na pia usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification yetu ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide.